Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nadia Ernest. Kiukweli napenda kumshukuru sana Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Hii ni ajabu kwangu mimi, naweza nikasema. Kwa upande wangu mimi sijawahi kufikiria kama Mungu anaweza kutenda kiukweli, yani sijawahi kufikiria. Japo mimi ni Mkristo, naenda kanisani, namuomba, lakini unajua ile imani ya kusema kwamba Mungu yupo anatenda kwa wakati huo, kiukweli hiyo nilikuwa sina, nisiwe muongo. Nakumbuka majuzi mamangu alinipigia simu. Alinipigia simu analia sana. Kiukweli nilistuka. Nikawa namuuliza mama, kwa nini unalia? Mama analia, ananiambia mwanangu, mimi haya maisha yamenichosha, nataka niondoke nyumbani. Namuuliza mama, kwa nini unataka uondoke nyumbani? Anambia mimi mwanangu nataka niondoke nyumbani. Akawa amekata simu. Unajua kama mtoto unapopokea taarifa kama hiyo lazima itakushtua. Ukiangalia hiyo ni mama, unajua umeshazoea utahangaika kote, utaenda wapi na wapi na lakini lazima utarudi wapi? Nyumbani. Na furaha kubwa ukirudi nyumbani lazima umuone mama, uwaone wadogo zako, umuone baba. Hiyo ndio inakuwa inatengeneza furaha fulani. Kiukweli hiyo ilinistua sana, ikabidi nipigie simu mdogo wangu anayenifuata. Nikamwambia mama kanipigia simu, ananiambia nataka kuondoka nyumbani. Mdogo wangu akaniuliza nataka kwenda wapi? Nikamwambia kiukweli mama hapa juu anapoenda. Tukawa tumeongea, hatukuwa na mwafaka. Katika kutafakari nini nifanye, nikawa nimekumbuka kuna mtumishi wa Mungu anaitwa mtu wa Mungu Eliya. Kiukweli jioni nikawa nimempigia simu, nikawa nalia, naambia baba, mama akaniambia nataka kuondoka. Mtumishi akaniambia hakuna kisichowezekana kwa Mungu, tuombe. Tukawa tumeomba, akaniambia kesho njoo ofisini. Kweli asubuhi yake nikamchukua na mama, niliongea naye maneno ya faraja, nikamvuta mpaka tukaja hapa ofisini, maana alikuwa hataki, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mungu tukawa tumefika mahali hapa. Tulipofika hapa kwa mtu wa Mungu Eliya, baada tu ya mtu wa Mungu Eliya kumuona mama yangu, pale pale alianza kuomba, alianza kumwombea. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Mtume yule, mtu wa Mungu Eliya alikuwa anaomba sana, anavunja mizigo, roho mbaya zilizoingia katika familia, mabalaa iliyoingia katika familia, akawa anavunja roho za mauti, anazuia roho za safari, akawa anaharibu kabisa hizo roho za mapepo. Mi nilikuwa pembeni tu nasikiliza, ila sana sana alikuwa anavunja mizigo iliyokuwa katika nyumba, chumba chetu, sebleni, jikoni, mizigo tofauti tofauti iliyowekwa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa najiuliza hiyo mizigo yaani inawezekanaje mizigo ikawekwa ndani kwetu? Inawezekanaje mizigo ikawekwa chumbani kwetu au ikawekwa misebleni? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, ni mizigo ya aina gani hiyo? Nilitamani baada ya maombi nimuulize mtumishi, hiyo mizigo uliokuwa unaiondoa kwa mama yangu, mbona siioni? Mbona nyumbani sijawahi kuiona? Mbona yeye mwenyewe nimekuja naye yupo free, hana hiyo mizigo? Lakini nika nimebaki tu na maswali kichwani. Tukarudi nyumbani usiku tulivyolala, mdogo wangu akawa amenistua sasa usiku, dada dada, ona. Kiukweli nilimpuuzia. Asubuhi yule na kile kiumbe cha ajabu nikawa nimekiona. Kiukweli nilistuka sana. Yaani ni chura ana rangi ya ajabu, amebebeshwa mizigo ambayo yani I see. Kiukweli nilipiga kelele, Nibidi niwaite wadogo zangu wengine, nikamuita baba, nikamuita na mama. Mama anafika pale alistuka sana. Kama mama, nini hichi? Mbona sijawahi kuona chura na hii? Chura gani huyu anabebeshwa mizigo chura na yaani kwanza imekuwaje kwaje mpaka hivi vitu vimetokea, mpaka hii minyavu nyavu, yani ndo alivyo yani, lakini mbona ana rangi ya tofauti? Kiukweli hicho kitu kilinishangaza sana. Ndo nikakumbuka mtumishi alivyokuwa anaomba, anaondoa mizigo chumbani kwetu, anaondoa mizigo sebreni, anaondoa mizigo kila sehemu, anaondoa mizigo kwa mama. Ukaivu. Kiukweli namshukuru Mungu sana, maana mamangu alikuwa haelewi, yani yeye ilikuwa akili yake ni kuondoka kuondoka. Lakini baada ya kumwona yule chura na kumpigia simu mtu wa Mungu kuomba, yule chura alikauka, alikauka pale pale. Na baada ya hapo, hivi ninavyoongea na nyie, namshukuru Mungu sana kwa sababu mama yangu kabadilika, kawa ni mtu mwingine, hata ukiangalia usoni ni mtu mwingine, yale mawazo tena ninaondoka ninaondoka, yani hana tena. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu sana kwa hichi kilichotokea, kwa sababu nilikuwa sina imani nacho, na kipindi nakuja hapa pamoja nilikuwa na mawazo niende kwa mtu wa Mungu Eliya, lakini ile kusema kwamba Mungu atatutendea nilikuwa kiukweli sina, na sikufikiria kama nitamuona huyo chura. Kiukweli mimi nimeona, ni sijawahi kuona tangu nizaliwe, sijawahi kukutana na chura aina hiyo. Pia kitu ambacho nimejifunza na natamani tujifunze katika maisha, tupende kumtanguliza Mungu, na hata kama una imani na kitu fanya. Mfano kama mimi, sio kwamba nilikuwa na imani, ila niliamua nifanye huku nikiwa yani unajua ule msemo anasema kitatokea nini. Kwa hiyo hata kama unapitia mahali pagumu, unaona huwezi kuomba, wewe nenda tu madhabahuni pa Mungu, piga magoti, mwambie Mungu asante, au mwambie Mungu fanya kitu. Kitu kingine napenda kuwaomba wakina mama wote mnaonisikiliza wote, katika haya maisha msipende kukata tamaa, kwa sababu unapoamua kukata wewe tamaa, mama kama mama, unawavunja moyo watoto. Haijalishi kwenye ndoa yako unapitia changamoto gani, ila ukimweka Mungu tosha. Na wakati mwingine unatakiwa uwe ni muombaji, uwe ni mtu wa kuomba, kwa sababu shetani yupo kazini muda wote na Mungu pia yupo kazini muda wote. Hasa inategemea umekaa upande upi. Ukikaa kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo, ndio unakuta vitu vinakuwa vinaingia katika maisha yako, vinafarakanisha familia, unatuachia kilio watoto. Kwa mama, hata kama unapitia jambo gumu sana katika hii dunia, katika ndoa, haijalishi sehemu yoyote, mweke Mungu mbele, mtangulize Mungu mbele. Mungu yeye ndio kila kitu, kwa sababu wewe kama mama kuna vijana nyuma, una watoto nyuma. Unapolia, fikiria mwanao analia kiasi gani, fikiria mwanao anajifunza nini kwako. Hata kama ni kitu kigumu, mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Na maombi ni akiba. Unapomwambia Mungu asante katikati ya machozi, na unapokuwa una tabia ile ya kumwomba Mungu, jua hata siku unapopita katikati ya shida ngumu, hata kama ni shetani anataka kukuondoa, yale maombi yako uliokuwa unaomba yatarudi, kwa sababu maombi ni akiba. Yale maombi yako yatarudi, yatakutetea. Hiyo nimeiona kwa mamangu. Mamangu alikuwa ni muombaji mzuri tu, ila ghafla kaa hataki kusikia neno la Mungu, hataki kuomba. Lakini katika hali hiyo ngumu, japo mimi mwenyewe niliumia machozi, nililia machozi, Maombi yake yale ya awali yalikuja kumsaidia. Kwa jinsi nilivyokutana na mtu wa Mungu Eliya, kiukweli ni Mungu. Unajua Mungu akitaka ufanikiwe na Mungu akiwa anataka kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kuna namna huwa anafanya. Na ndio maana katika maisha muombe sana Mungu akukutanishe na watu sahihi. Omba Mungu akukutanishe na watu ambao watakupeleka sehemu sahihi. Na umuombe Mungu pia uwe na ule uelewa au hekima ambayo itakusaidia ufahamu kiurahisi. Kiukweli mimi nazungumza kwa upande wangu. Mimi mtu wa Mungu Eliya sio kwamba nimemsikia leo, hapana. Nakumbuka mamangu kwa mara ya kwanza anakuja hapa, kuna vitu vilikuwa vinamsumbua, yeye mwenyewe alikuwa anaumwa. Kweli kaja kuonana na mtu wa Mungu Eliya, Mungu kamtendea, karudi nyumbani, kanisimulia. Mwanangu, nimekutana na mtu wa Mungu Eliya, mamangu alikuwa anasumbuliwa na miguu na kiuno pia. Kiukweli ni baada tu ya kunishika miguu na kiuno, hapo hapo nilipokea uponyaji. Kiukweli mimi kwa upande wangu niliitikia tu sawa mama, kwa sababu yani sikuwahi kufikiria kwamba eti mtu ashikwe tu miguu, ashikwe kiuno, alafu hapo hapo eti kapokea uponyaji. Kiukweli hapana. Pia haikuishia hapo, wadogo zangu walikuja kunishuhudia yale Mungu aliyomtendea, na mdogo wangu mimi anajihusisha na vitu tofauti tofauti, hususan usukaji na mambo ya mitandaoni, nikiwa namaanisha anaigiza. Kwa hiyo alikuwa haonekani, lakini baada tu ya kukanyaga hapa kwenye madhabahu ya mtu wa Mungu Eliya na kuonana na mtu wa Mungu Eliya na kumuombea, Mungu akawa amemtendea. Lakini hiyo pia haikunifikirisha sana. Na yani nakueleza hivyo ili uone yani jinsi gani ambavyo pia katika maombi yako muombe Mungu pia akufungue ufahamu, kwa sababu unaweza ukawa unapewa taarifa njema, lakini wewe umefungwa, kwa hiyo huwezi kuzitendea kwa haraka, unakuja kukumbuka baadaye. Ndio hivyo nikuta mimi. Mdogo wangu pia anayenifuata ameapply sehemu nyingi sana, hapati kazi. Kila atakapoenda kuapply kazi anakosa. Yaani kazunguka na kuzunguka na kuzunguka mpaka akawa amekata tamaa. Lakini kwa kuwa mamangu anasali kwa mtu wa Mungu Eliya, akawa amemchukua mdogo wangu, na yeye mdogo wangu alikuwa ni mbishi, ila nikamwambia nenda, na mama akamwambia nenda. Pamoja na mimi sina imani, ila nilimwambia hivyo. Kweli mdogo wangu kukanyaga mahali hapa, I say Mungu hapa anatisha. Yaani Mungu hapa anatisha. Ninakumbuka kabisa ilikuwa ni Ijumaa, mdogo wangu kaja hapa kuonana na mtu wa Mungu Eliya, kapewa maelekezo ya kiroho, akawa amefunga. Jumapili akawa amewekewa mikono, Jumatatu anaenda pale, Jumanne anapigiwa simu, njoo kazini. Na hivi ninavyoongea mdogo wangu yupo kazini. Hapo kwa kuwa mdogo wangu alikuwa na apply sehemu tofauti tofauti, kiukweli mtu wa Mungu Eliya akaanza kuniingia akilini. Nikasema kumbe hata mimi Mungu anaweza akafanya. Kumbe hata hivi vinavyonisumbua, unajua sisi ni vijana tunasumbuliwa na vitu vingi sana, Mungu anaweza akatenda. Kiukweli ilinifikirisha. Sasa kitu ambacho ni kilichonishangaza, yani pamoja na hayo yote sijawahi kufanikiwa kuongea na mtu wa Mungu Eliya. Na hata kama naona wadogo zangu anaongea naye, mama anaongea naye, lakini kwa njia ya simu, lakini mimi hapana. Lakini kitu kilichonishangaza pale mamangu ananipigia simu, ananiambia anataka kuondoka nyumbani ghafla tu bila sababu yoyote, huwezi amini. Baada ya kukata simu na kumpigia simu mdogo wangu, nilijikuta tu namwambia mdogo wangu, hivi kwa nini nisimpigie simu mtu wa Mungu Eliya? Mdogo wangu alishangaa sana. Nikamwambia ni wewe dada, umpigie simu mtu wa Mungu Eliya, imekuwaje kuwaje? Yaani kitu gani ambacho kimekuanzisha? Nikamwambia hapana, nawaza nimpigie simu mtu wa Mungu Eliya kwa sababu nilipata hiyo nguvu baada ya kuunganisha matukio. Nikasema Mama yangu kitendo tu cha kukanyaga pale, miguu ilikuwa inamsumbua, sasa hivi haimsumbui tena. Mdogo wangu kwenye mambo yake alikuwa anapata shida, haonekani, lakini Mungu kamsaidia anaonekana. Baada tu mtu wa Mungu Eliya kumwekea mikono, anaonekana. Mdogo wangu kahangaika sehemu nyingi kuomba kazi, lakini baada tu ya kukutana na mtu wa Mungu Eliya na kumwombea na kumpa mwongozo wa kiroho, kaenda ku apply, kaitwa kazini. Je, hili swala la mamangu kuondoka nyumbani ni kitu kidogo sana kwa Mungu? Kiukweli baada ya hapo nilijikuta tu na ile shauku ya kumpigia simu. Yaani nilijikuta tu ghafla na shauku ya kumpigia simu. Nikamwambia mdogo wangu, naomba unitumie namba ya mtu wa Mungu Eliya. I say, hiyo siku sitakaa nisahau, ilikuwa ni Jumamosi. Nilimpigia kweli mtu wa Mungu Eliya simu. I say, hapa kuna Mungu jamani. Sio kwamba naongea hapa ni drama, no, sio drama. Baba alinishangaza. Sikujieleza kiukweli. Niongee tu ule ukweli, yaani sikujieleza. Kaambia ni fulani ya kuna 1 2 3, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua kwa upande wangu mimi, achilia mama, kwa upande wangu mimi. Akawa ameniambia unasumbua na 1 2 3. Ha? Mimi nilistuka. Nikasema nini inakuwaje? Yaani mimi simfahamu mtu wa Mungu Eliya. Sijawahi kuonana naye wala namsikia tu kwa ndugu zangu, namsikia tu kwa watu wengine wanamuelezea. Yaani iweje sasa anielezee mimi matatizo yangu? Kwa kweli yani ilinishangaza. Sijawahi kufikiria hicho kitu kwamba inaweza tu mtu baki anaweza akanielezea, mtu wa Mungu akanielezea yani napitia changamoto gani na akazisolve. Nikawa na ile shauku, nikajiuliza kwani siku zote nilikuwa wapi? Ina maana yani ningeanza naye yani tangu vile ninavyoshuhudiwa na mama yangu, yani nahisi ningekuwa mbali sana. Kwa sababu mambo ambayo kanieleza na mambo ambayo yani kaniombea, hapo hapo nilipokea muujiza. Ushawahi kupokea muujiza kwenye simu? Mimi nilimuona Mungu kupitia simu, sijaenda kanisani. Kupitia simu nilimuona Mungu. Kwa hiyo watu mnaonisikiliza, nini ambacho nataka kuambia? Mungu yupo. Na mtu wa Mungu Eliya kaletwa na Mungu. Kaletwa na Mungu ili asaidie watu. Acha kufanya mambo yawe magumu. Mfano mimi najuta. Yaani nahisi ningeanza mapema ningekuwa mbali sana. Japo hata hivi na imani nitaenda kwa spidi kali. Njoo. Mungu yupo. Na mtu wa Mungu Eliya kaletwa na Mungu ili kusaidia watu, ili kuokoa nafsi za watu. Hakuna kinachoshindikana katika hii madhabahu. Kama mimi nimemuona Mungu kupitia kwa njia tu ya kuongea na simu, sio kuonana naye live, hapana. Yaani nimezungumza naye tu, nimemuona Mungu amenitendea. Je, ukifika mahali hapo, je, ukiongea naye huoni kama Mungu atafanya zaidi? Mungu yupo. Vile unavyozidi kujichelewesha ndio vile unavyozidi kuchelewesha muujiza wako. Kwa nini ucheleweshe muujiza wako? Njoo ujionee. Njoo ukutane na Mungu. Mtu wa Mungu wa Eliya yupo. Njoo uonane naye, utamwona Mungu akikutendea. Na hata kama huna imani, we njoo. Huna imani, we njoo. Kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa sina imani. Nimeongea naye kwenye simu na Mungu kanitendea, lakini bado tu nikasema nitaenda nione. Mungu kanitendea ili moja, labda tu ni hili tu, hapana. Lakini ni kitendo tu cha kukanyaga, nikakutana tena na mavitu mengine. Mimi nilikuwa sijui kama tunalala na mavitu ndani, nilikuwa sijui Tunalala tu. Na hivyo Wakristo wengi tumezoea tu kuomba Mungu niepushe na mizimu huko, nisikimbizwe usiku, hivyo yani. Yani unaomba tu kawaida unalala. Kumbe yani unalala na mavitu. Njoo kwa mtu wa Mungu Eliya. Chochote kinachoshindikana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, hakuna. Changamoto yoyote inayokusumbua, njoo. Mungu yupo na atatenda.